Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika mambo ambayo yalikuwa min alkabair, madhambi makubwa ambayo yanasababisha kuto kuingia malaika majumbani na mtu kuchuma dhambi nyingi sana, bali hata kwenda motoni kwa ajili ya kabair. Moja katika haya kufanya maudhi kwa jirani na kwa Waislamu wenzio na hata kwa wasiokuwa Waislamu. Jirani yoyote yule, akiwa Muislamu akiwa si Muislamu, ana haki zake. Dini zimeweka haki za mtu huyu aliyekuwa jirani yako, ambaye anastahiki kila wema kutoka kwako bila kujali dini au kabila au chochote kile chenye kufanya wewe kujiona kwamba ni bora kuliko yeye, kwa sababu dini inatuhimiza katika aya ya surati Nisa, tukisoma aya 36 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb wabni sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na maana maneno haya waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, kitu muhimu sana anachohimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muabuduni Allah wala msishirikishe na chochote. Halafu yakaanza tena ya kuwafanyia wema, bilwalidaini ihsana, na wafanyie wema wazazi wawili, na akafuatia wote waliotajwa baada ya wazazi wawili. Aya zimetaja wabidhil qurba walyatama walmasakini waljari dhil qurba waljari ljunubi wassahibi liljambi wabni sabil wama malakat aymanukum. Hawa wote waliotajwa hawa, aya zinatuhimiza baada ya kwisha kutaja wabilwalidaini ihsana, zinaanza wabidhil qurba. Na hii wabidhil qurba wanaingia jamaa zako wote wote waliokuwa jamaa, wajomba, ami, dada, shangazi, nani, wote hawa dhil qurba wanaingia. Halafu jamaa na mayatima, maskini, majirani wa karibu na jirani wa mbali, na rafiki wa ubavuni na mpita njia na wenye kumilikiwa na mikono yenu ya kulia. Wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kwamba wana haki zao juu yetu sisi. Kwa hivyo wote wafanyiwe ihsan, wa bilwalidaini ihsana, wa bilwalidaini ikaja yote wa bidhil qurba wal yatama masakin. Na hii bi inafuatana kwamba ile ile ihsani bilwalidaini wa ihsani bidhil qurba, ihsan kwa yatama wal masakin wal jari dhil qurba, wote waliobakia hawa wanatajwa kwamba wote wanatakiwa wafanyie wema hawa. Alafu aya inamalizia kusema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah hawapendi wenye kiburi wanaojifakhiri. Kiburi na kujifakhirisha kunasababisha kuto kutenda wema kwa majirani, kuto kutenda wema kwa majirani. Ndio kwa maana aya imemalizia kwa maneno haya, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Mukhtalan fakhura, mwenye kujifakhiri nafsi yake, mwenye kuwa na kiburi. La wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi huyo, na ikiwa Allah hampendi basi anakosa mengi sana. Na katika jumla ya kutilia nguvu aya hii ya maana kwamba kuwafanyia wema majirani na kuto kuwafanyia uovu, Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hadithi hii, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulullah, Nani huyo asioamini? Asioamini kwa mara tatu anaripiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, yule jirani yake hapati salama na mateso yake na maudhi yake na tabia mbovu zake. Ai shay'in jambo lolote lile ambalo lenye kumkera jirani inaingia katika bawaiq, yaani ana visa na vitimbi chungu zima anamfanyia jirani yake, basi mtu huyu hajaamini bado. Ikiwa jirani yake hayupo katika amani na kujiepusha na tabia zake. Kwa hivyo dini ya mtu haitimii, haikamiliki ila kwa muamala mzuri na mwenendo mzuri na majirani zake. Naam. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma aliwaambia wake zake, ahli yake nyumbani, baada ya kuchinja kondoo, akaambia ahadaitum lijarina alyahudi, mmewapa kidogo chochote mwatolea jirani yetu Mayahudi. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwaritha. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril bado tu yumo katika kunusia na jirani, Allah Allah jirani hivi, Allah Allah jirani hivi, mpaka nikafikiria kwamba tena na urithi pia apewe. Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alikuwa akiwazuru majirani yake, Mayahudi, washirikina, makufari, wote hawa alikuwa akiwaulizia habari zao, akikubali mialiko yao, na alikuwa akifanya wema sana, akitoa sadaka kuwapa. Kwa hivyo hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kwa jirani zake. Naam, kwa hivyo hata anapokutana nao anakutana nao kwa uso wa bashasha na uso mwema, mazungumzo yanakuwa mazuri anapozungumza nao. Akiwa mtu anaumwa anamtembelea, akiwa hajaonekana kwa muda anamuuliza fulani, mbona haonekani siku hizi? Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia zake kwa majirani. Hata anamnasihi Abu Dharr al-Ghifari, anaambia Abu Dharr, idha tabakhta maraqan faakthir ma'aha wataahad jiranak, unapopika mchuzi wako au supu yako, basi ongeza maji wape jirani zako. Naam. Na bila shaka haimpasi, haijuzu kwa mu'min mwenye kumwamini Allah azza wa jalla na siku akhera kuudhi majirani yake kwa njia yoyote ile, au kuwasababisha aina ya uovu wowote ule yeye au watoto wake. Asiwatupie taka, asiwakere kwa kuwazinga njia, asiwafanyie jambo lolote kuwarushia maji machafu. Na nyumba yake pia inatakiwa, hata dini inatufundisha kwamba mtu asiinue nyumba yake ukuta wake mrefu zaidi kuliko mwenziwe, akamzinga mwangaza, akamzinga hewa, au kufungua dirisha lake kila mara, kukaa kutizama jirani wanafanya nini, kuchungulia chungulia, kuona siri zao, au kujikashifu utupu wake mbele zao, au kuvaa ovyo ovyo sio vivazi vya adabu, ili nini? Kuonesha yani utupu wake au popote vile. Haipasi kabisa kwamba mtu anaekana jirani yake ana haki chungu zima jirani juu ya mtu. Kwa hivyo yote mwenye kufanya mambo kama haya anajiandikia dhambi chungu zima, anatoka nje ya imani kabisa. Amali zake zinaweza zile njema zikaharibika pia. Mtu huyu anakirihika, anachukiwa na watu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiomba kinga na jirani mwovu, istaadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jari su, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min jari su fi dari almuqama, ewe Mola, najikinga kwako na jirani mwovu katika nyumba za kukaa, sio kama mabedui wanaohamahama kutoka pahala kwenda pahala. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Fala yu'dhi jarah waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani yoyote mwenye kumwamini Allah na siku akhera amkirimu mgeni wake. Mwenye kumwamini Allah siku akhera asimuudhi jirani yake. Mwenye kumwamini Allah na siku akhera basi aseme mema au anyamaze. Na imetokezea kisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kaja mtu anashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maudhi ya jirani yake, akamwamrisha asubiri, akasubiri, lakini tena na tena huyu mtu anakuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akamwambia, toa vitu vyako vyote weka nje, toa vitu vyako, fatrah mataaka fi tariq, weka barabarani, toa vitu vyako nyumbani, kaa nje. Ikawa watu wakipita wanamuuliza mbona hivyo? Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha nitoe vitu vangu. Ikawa kila anaipita ukaa kamlani yule mtu na kumwapiza mpaka mwisho yule akaja akamwomba, akaambia rudi kwako, hutoona maudhi tena kutoka kwangu baada ya sasa. Hii dalili ya kuonesha namna gani jirani awe naengwa engwa, jirani awe anashughulikiwa kwa kila jambo. Jirani anastahiki mahaba kwako, anastahiki kila jambo ambalo unaweza kumfanyia kumfurahisha. Jirani anastahiki kusaidiwa, akitaka kukopa akopeshwe, akitaka, akiwa naomba sadaka jambo lote apewe, akiwa naumwa atembelewe, akiwa anahitaji chochote, wakati wako, mali yako, ilmu yako, anastahiki kutoka kwako apate haya, ili ujirani uwe sawa sawa na undugu, na ili watu waishi kwa wema na mapenzi na masikilizano. Zamani watu walifahamu thamani ya ujirani. Kuna riwaya nasema alikuwa mmoja jirani ya Ibn al-Muqaffa. Huyu jirani alitaka kuuza nyumba yake kwa sababu alikuwa na deni jingi akidaiwa deni kubwa. Ibn al-Muqaffa alikuwa akikaa upande wa pili wa nyumba yake, jirani yake. Kwa hivyo alipokuwa huyu Ibn al-Muqaffa alikuwa nyumba yake inafaidi kupata kivuli cha nyumba ya jirani yake. Huyo aliposikia kwamba huyu jirani anataka kuuza, alikwenda akampa mali iwe kama ndo thamani ya kile kivuli anachokipata. Pia inasemekana pia mtu mmoja akitaka kuuza nyumba yake kwa shida, akasema siuzi nyumba hii mpaka mnunue na ujirani niliokuwa nao. Nani huyu jirani? Akasema Said ibn al-As. Akasema mimi nauza nyumba yangu na nauza ujirani wangu pia, jirani ya Said ibn al-As. Anayetaka kununua anunue, atizame kiasi gani atalipa, kwamba yeye aje kuwa ndo jirani yake Said ibn al-As baada ya kishainunua nyumba. Watu wakaanza kupandisha thamani ya nyumba, hata watu wakanasema kuna mtu akanunua nyumba pamoja na ujirani. Naam, akasema ikiwa hamtonunua ujirani basi mimi siuzi nyumba yangu. Mtu huyu ambaye nikimfanyia uovu hunifanyia mema, nikimpuuza yeye hunifanyia upole, akanisikiliza na kuniuliza. Kila nikifanya ugumu, nikiwa hali zangu ngumu, alikuwa akinifanyia mambo yangu, akinisaidia, akinifanyia uwepesi katika maisha yangu. Ilipofika habari kwa Said ibn As, akainunua yeye nyumba ile, akampelekea 100,000 dirham kama ilivyosemekana. Akamwambia, chukua pesa hizi, mimi ninalipa thamani ya ujirani, kaa katika nyumba yako wala usiondoke. Huyo ndio Said ibn al-As. Na wengine wakanasibu kisa hichi kwa moja katika maimamu wanne, sijui Imam Malik au sijui Imam nani. Visa kama hivi vimekuja sana. Sisi tunachukua ibra kutokana na darsa kama hizi kwamba jirani Anaweza kuwa na thamani kubwa sana, hata zaidi ya ile nyumba yenyewe. Ujirani una umuhimu sana na ni thamani kubwa. Inanipelekea kukumbuka aya ya mke wa Firaun, qalat imraatu Firaun rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqawmi dhalimin. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mola nijengee kwako nyumba. Ametanguliza ujirani kabla ya nyumba. Ametanguliza nini? Ujirani kabla nyumba. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, huko peponi nijengee kwako. Ikhtarat aljawar qabla ad-dar, amechagua ujirani kabla ya nyumba. Huko kwako Mola we nijengee huko kwako, ndio nijengee nyumba yangu. Kwa hivyo ujirani una umuhimu sana katika maisha. Wallahu aalam.